Yameongelewa mengi kutokana na ujio wa Nabi hapa nchini. Nabi ni kocha mzuri, Nabi ni kocha ambaye ana heshima kubwa ndani ya Young Africans, Nabi ni kocha ambaye ametutoa kimasomaso Young Africans, Nabi ni kocha ambaye Young Africans tunamheshimu, tunampenda na tunamkubali.
Bana mwanamichezo, niko na Baraka Yanga. Bana, kubwa zaidi ni kuzungumza ya kimichezo. Mengi yanaendelea, ukiangalia mashabiki wa Young African hawamtaki kocha wao Romain Folz. Bana, niko na Baraka kwa mtazamo wake yeye anaonaje? Bana Baraka, mambo yanaenda.
Mambo fresh, mambo ni poa, Mungu mwema. Ya tumerudi Mbeya salama, tumeingia alfajiri ya leo, tunamshukuru Mungu ametusafirisha salama, tumerudi salama. Ya matokeo ambayo tumeyapata Mbeya ni moja ya matokeo ya mpira. Mimi kama mshabiki wa mpira, kama mshabiki kindakindaki wa Young Africans, lakini pia mdau mkubwa wa soka, naamini kwamba mpira una matokeo matatu ambayo kuna kufungwa, kuna kushinda na kusuluhu. Kwa sababu hile sio mechi ya fainali, kwa matokeo yapo matatu. Sawa, na sisi tumebahatika kupata tokeo mojawapo ambalo ni suluhu. Of which kwa hatua za awali ambazo timu zinakuwa zimejipanga sana, timu zimekamia, timu zinatamani kufanya vizuri katika ligi, sio matokeo ya ajabu kwa sababu hata Mbeya City naye kumbuka alikuwa hayupo katika msimu uliopita. Kwa amejaribu kujipambanua, amejaribu kujitafuta. Kiukweli alionyesha performance nzuri kwa sababu uwanja yeye ameuzoea, uwanja ni wa kwake na yupo kwenye mechi ya nyumbani. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu sana kuona Young Africans tunapata suluhu, lakini pia historia ya Young Africans na uwanja ule inajulikana kuanzia Gamondi, Nabiri na makocha wengi kina Msolo huko na makocha wengine. Sawa. Tunaonekana tuna struggle sana kupata matokeo mazuri pale Mbeya. Yote ni kwa sababu ya pengine geographical area ya Mbeya, lakini pia uwanja wa Mbeya na maandalizi pia ya wenzetu ambao wao wanakuwa ni wenyeji pale mjini Mbeya. Mpira una mambo mengi sana. Kwa hiyo sisi kama wanayanga tumekubaliana matokeo, tumeyapokea, na kinachotupa faraja zaidi wanayanga ni kwamba Yanga ogopa sana itakapoanza kwa kupoteza au kutoa suluhu hatua za mwanzoni. Hiyo ni ishara mbaya sana kwa wapinzani au wale wanaogombania kombe na Young Africans. Mara nyingi Yanga akipoteza mchezo au akipata suluhu mwanzoni, ujue hilo kombe anaenda kulichukua. Kwa hiyo sisi tunaona ni ishara nzuri kwetu, lakini pia ni jambo zuri kama timu, linatuonesha ni jinsi gani tunahitaji kufanya marekebisho, tunaweza kusawazisha hapa na pale na kujijenga vizuri tukawa bora zaidi kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu.
Sasa tumeona kwenye ile mechi baada ya sare ya bila bila, tunaona baadhi ya mashabiki kama wanamjaji kocha kwamba aondoke kutokana na matokeo yale, kama kuna baadhi ya mashabiki hawajaridhishwa.
Sio jambo geni kwa mashabiki wa soka wa Tanzania kwa sababu kitu ambacho mimi nakiamini, Tanzania tunapenda mpira ila asilimia kubwa hatuujui mpira. Mpira una falsafa zake, mpira una tamaduni zake, mpira una sheria zake, una kanuni na taratibu. Unapoingia katika soka lazima utambue kwamba wewe kama shabiki, wewe kama mpenzi wa timu fulani, ujue mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kusuluhu, na yote matokeo inabidi uyapokee pale atakapotokea. Mara nyingi uangalie ni namna gani ya kuweza kuwa bora zaidi. Washabiki wetu, wapenzi wa soka wa Tanzania wengi wanapenda matokeo ya ushindi. Sawa, ni matokeo mazuri na kila mtu anapenda ushindi, lakini sometimes unamwangalia pia ambaye unacheza naye amejiandaa vipi, amejipangaje, lakini pia hali ya wewe, kikosi chako pamoja na mazingira yote yale kusapoti kupata ushindi. Hivyo vitu wanashindwa kuviangalia. Mwisho wa siku watu wanakaa tu na kuona kwamba pengine kudraw ni kama kufungwa kwa Young Africans. Kwa hiyo siwezi kushangaa kwa sababu ni mashabiki wa Kitanzania, lakini pia tusisahau kwamba Young Africans tumekuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri sana. Kwa hiyo tumekaa katika grace period kwa muda mrefu. Kwa hiyo chochote kidogo tu kikitokea lazima watu wanakuwa wanapata shock, wanapata mshangao. Na ndio maana sisi kama mashabiki tunaelewa washabiki wenzetu wanapata na mshangao. Ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Sisi tuta bounce back, tutakaa vizuri, tutajiandaa vyema na michezo inayokuja na tuna hakika tunaweza kupata matokeo mazuri. Kuhusiana na kocha wetu Romain Folz, of course kwa upande wangu mimi naamini ni kocha ambaye pengine anahitaji muda zaidi, sijui umeelewa, kwa sababu mpira sio jambo la haraka. Unafanya comparison na makocha wengine ambao wamekuja tu na timu alafu wakakliki. Hiyo inakujaje? Young Africans ya msimu uliopita ilikuwa ni ile ile. Sawa? Makocha wanakuja hawajakuta maingizo mapya. Maingizo ni yale yale. Katika msimu mmoja tumebadilisha makocha watatu, lakini pia falsafa zao wale makocha zinaendana. Kwa hiyo ilikuwa haiwawii ugumu wao kuendelea kuwa na performance ile ile. Sio, umeelewa? Na wachezaji Pia walikuwa wameungwa katika falsafa ambayo zinafanana. Kwa hiyo kwa huyu kocha mpya amekuja na falsafa zake, lazima tutegemee mabadiliko kidogo, kwa sababu anaenda kuingiza kitu kipya ambacho wanayanga pengine hatukizoea, lakini pia wachezaji hawakikifahamu. Kwa hiyo wanahitaji kufanya adaptation wachezaji, lakini pia kocha anahitaji kuijua zaidi timu na kujua mpira wa Bongo na kujua kila kitu kinachohusiana na Young Africans. Kwa hiyo mimi nadhani anahitaji muda. Kingine, mashabiki wamekuwa wakipiga kelele, baadhi ya mashabiki kwamba hawamuhitaji kocha. Lakini mimi naweza nikasema ni kwamba Young Africans tumefanikiwa kupata viongozi bora. Hao wa makocha au wachezaji wakubwa waliokuja na wakafanya vizuri waliletwa na uongozi huu. Hawa waliokuwepo sasa hivi wameletwa na uongozi huu bora na tukufu. Lakini pia na hata kama kuna kitu bora, kuna mtu bora, kocha ama mchezaji bora anahitaji kuja, sawa, basi hawa makocha ndo viongozi wetu ndio wenye jukumu la kutuletea hao watu bora. Kwa sisi kama mashabiki tumewaamini viongozi wetu, tunaamini kwamba tunaongozwa na watu wa mpira, wanaona atmosphere ya timu, wanaona direction ya timu, wanaona performance ya timu. Inapowapendeza wao wanaweza kufanya mabadiliko, it's okay. Lakini kama wataona kuna nafasi tuendelee kumpa kocha, pia ni jambo zuri. Kwa upande wangu mimi napenda kuachia uongozi wangu, napenda bado kumpa nafasi kocha.
Je, unaona viongozi kama hivyo, kwa sababu viongozi wenu Young African waga wanawasikiliza sana mashabiki wao.
Yeah.
Je, wakiamua labda huenda kocha aondoke aje kocha mwingine, je, utaona ni makubaliano yani ni sahihi kwa viongozi hao labda, au wamekurupuka kutokana na labda tempa ya mashabiki?
Kwanza tu nikwambie ukweli, Young Africans inawaheshimu sana mashabiki wake, inawapenda sana na inasikiliza maoni yao, lakini katika mambo ya msingi yanayohusiana na technique, sawa, sisi tuna uongozi ambao unaufahamu mpira. Kwa hiyo maamuzi hayo sio rahisi sana kuwa kuingiliwa na mashabiki moja kwa moja, kwa sababu mashabiki sometimes wanakuwa na maamuzi ya miemko, maamuzi yanayotumia hisia bila kufata utaratibu au technique. Sijui umeelewa. Sasa sisi viongozi wetu wanatambua technique ya mpira, wanaelewa mbinu za kiufundi. Kwa hiyo hata kama mabadiliko yatafanyika, basi jua ni viongozi wameona ni sahihi kufanyika, lakini sio kama mashabiki eti ndo wameinfluence kocha aondoke. Hapana. Makocha, viongozi wetu wanaelewa huyu ni kocha mzuri kwetu, huyu sio kocha mzuri. Kwa direction inavyoenda tunaweza kwenda pabaya au tunaweza kwenda pazuri. Wao wanaelewa zaidi. Sisi tumewapa jukumu hilo viongozi wetu. Kwa hiyo tunaamini hata maamuzi yatakayofanyika, aidha kama kocha kubadilisha ama kocha kuendelea kumpa muda, yatakuwa ni maamuzi yanayotoka kwa viongozi, lakini sio kwa influence ya mashabiki. Mashabiki tupo kwa ajili ya kusubiria furaha ambayo inaandaliwa na uongozi wetu, inaandaliwa na watu wanaojua mpira na wanaojua falsafa za mpira, lakini sio kwa kuendeshwa na miemko. Ndio maana unaona uongozi wa Yanga umetulia, umerelax, haujaongea kitu cha tofauti. Sana sana ni kutia moyo kikosi, kumtia moyo kocha, lakini pia kuwatia moyo washabiki wakiamini kwamba tunayo nafasi, bado ni mapema sana. Lakini sisi pia viongozi ambao mmetupa jukumu la kutuamini, sisi tunaomba mtuamini, tunaamini tunaweza kufanya kitu bora zaidi kwa kulingana na utaalamu tuliokuwa nao, lakini na mapenzi ya viongozi wetu kwa Young Africans.
Sasa kocha Nabi wa Young African ambaye alipita wa zamani yuko Tanzania hapa, na inasemekana kutokana na huu mgogoro ambao mashabiki wameanzisha kuhusiana na kocha, watu wanaingizia kwamba wanasema huenda hapa yuko hapa Tanzania kwa ajili labda ya kufanya jambo na Young African, huenda kocha Romain Folz akatoka akarudi Nabi.
Yameongelewa mengi kutokana na ujio wa Nabi hapa nchini. Simba wamehusishwa naye, Yanga wamehusishwa naye, lakini nasikia kuna Al Ahly Tripoli wanahusishwa naye, Orlando Pirates wanahusishwa naye. Kwa hiyo niseme Tanzania ni nchi ambayo tunapokea watu, watu wanaipenda. Kwa hiyo na alishawahi kuishi hapa, pengine amekuja kuangalia makoloni yake, pengine amekuja kusalimia ndugu jamaa na marafiki, pengine anavutiwa na mandhari ya Tanzania, uzuri wa Tanzania, amekuja kupumzika. Yote yanawezekana. Lakini kama kuna kitu kingine viongozi wanafahamu zaidi. Nabi ni kocha mzuri, Nabi ni kocha ambaye ana heshima kubwa ndani ya Young Africans, Nabi ni kocha ambaye ametutoa kimasomaso Young Africans, Nabi ni kocha ambaye Young Africans tunamheshimu, tunampenda na tunamkubali. Kwa hiyo kama kuna maamuzi yoyote viongozi wao ndo wanafahamu, lakini sisi tunachojua Nabi amekuja mapumzikoni na hata mwenyewe amezungumza hivyo.
Je, ikitokea mfano Young African wakamhitaji kocha huyo tena, je, mpo tayari wananchi kumpokea kutokana na haya yanayoendelea?
Sisi wana Young Africans nadhani hakuna shida, kwa sababu ni kocha ambaye tunamfahamu na yeye anaifahamu Young Africans. Nabi Nasreddine ni kocha ambaye ni baba mlezi, si umeelewa? Sisi kama wananchi tunahitaji kuona timu yetu inapata mafanikio, tunahitaji kuona timu yetu inacheza vizuri, tunahitaji kuona tunaendelea kuwa mabingwa. Kwa hiyo kama anakuja mtu ambaye tunaona kabisa anatugarantii ubingwa, sisi kwa nini tusifurahikie naye? Si umeelewa? Tunampa nafasi kila mtu, lakini pale endapo uongozi wataamua sasa kufanya maamuzi. Lakini pasi na hivyo, kocha wetu ni Romain Folz, tunamwamini, tunaendelea kumpa muda mpaka pale tutakapoona pengine sasa kuna haja ya kubadilisha au kuna haja ya kumtamatisha naye mkataba. Lakini kwa sasa kocha wetu ni Romain Folz na tunaamini anafanya majukumu yake kwa usahihi sana.
Sasa mtani wako naye anaendelea kwenye ligi, tumeona jana mchezo wa jana ushindi wa goli 3. Unazungumziaje mtani wako? Tunaona mechi mbili mfululizo sasa anapata ushindi.
Amecheza na nani jana Simba?
Namungo.
Amecheza na Namungo, kocha Mgunda, kocha Kiraka wa Simba.
Kocha Mgunda.
Kocha Kiraka wa Simba. Kocha anamaliza mechi anaenda kusherehekea na wana Simba. Alafu si kocha wao jamani, Mgunda.
Kocha gani? Kwani yule
Yule ni kocha wa timu zote mbili zile, huku ana kibarua cha muda, sawa, kocha Kiraka, lakini huku ndio kocha ambaye anainoa Namungo kwa sasa. Kwa hiyo yule timu zilizokuwa mbili pale zote ni timu zake. Kwa hiyo hata matokeo yote yaliyopatikana pale ni ya kwake na moja kwa moja anahusika nayo yale matokeo. Kwa hiyo mimi sioni pa kuzungumza kuhusiana na mechi ya jana.
vipi Baraka?
Timu zake zile, huku ni kocha Kiraka, huku ni kocha ambaye amepewa jukumu la kuilea Singida. Nani Namungo. Kwa hiyo ni swala ambalo liko wazi. Simeelewa. Mimi siwezi kushangaa kumuona Simba anapata matokeo mbele ya Namungo ambayo inaongozwa na Mgunda, familia ile bwana. Lakini pia niseme tu ujue iko hivi. Saizi ni mapema sana. Mchele na pumba zitajitenga. Sijui umeelewa? Mchele na pumba zitajitenga. Mimi ninachokiona pressure.
Hamna pressure. Pressure kama mashabiki mmepoteza pointi 2 dhidi ya
Kwa Young Africans hatuwezi kupata pressure. Tulishafungwa sisi mechi ya pili tukachukua ndoo. Tulishapata draw mechi ya kwanza sijui yapi tukachukua ndoo. Tushafungwa tena mechi ya pili tukachukua ndoo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kupata pressure kama Young Africans. Tunajua zile ni kelele za chura.
huenda mbona kama mashabiki wenyewe pia wana pressure kutokana na kuona labda kupoteza pointi 2 zile na kupata pointi 1, huenda kama ndo wanahofia labda huyu kocha tukiendelea naye huyu tunaweza tukapoteza ubingwa msimu huu kutokana na matokeo haya yanayoenda.
Zetu wanahabari bwana, mnajua sana kutupa maneno ambayo mnayajua wenyewe. Mashabiki wa Yanga hawajawahi kuwa na pressure. Viongozi wa Yanga hawana pressure. Wachezaji wa Yanga hawana pressure. Unakuwaje pressure kati wewe ndio bingwa mtetezi?
Nini kinachopelekea Baraka mashabiki kutoa tempa na kutaka kocha aondoke wakati
Hayo ni maoni ya mtu. Nabi watu pia walimkataa watu Gamondi. Yule nani huyu anaitwa nani huyu? Ramovic, watu walimkataa. Hayo ni maneno, hayo ni maoni ya mtu. Nishakwambia Tanzania tunaupenda mpira lakini asilimia kubwa hatujui mpira. Laiti tungeujua mpira tungejua maana ya muda katika mpira, tungejua maana ya kumpa muda kocha kwenye mpira. Sijui umeelewa. Pep Guardiola anakuja Manchester City, alikaa misimu miwili bila kuchukua kombe, lakini akaja akachukua back to back mara 4 mfululizo kama sio mara 5. Sawa. Kwa tunaona kwamba muda ni kitu muhimu sana katika maisha, lakini sio maisha tu haya mengine, na hata katika maisha ya kimpira muda ni jambo sahihi sana. Mimi naamini washabiki wanaopiga kelele ni washabiki ambao pengine ni uelewa tu juu ya mpira ni mdogo. Sisi wanayanga tunaendelea kucheza rara, tunaendelea kuishi na rara. Rara, unamjua Rara? Rara umjui? Binti mmoja bwana, video vixen wa Diamond Platnumz. Kuna hii ngoma inaitwa Msumari. Jambo lote linaweza kutokea bwana. Jambo linaweza kutokea. Hatuna sisi bwana hatuna baya.
jambo gani?
Tunaweza tukasafiri bwana sisi muda wote anytime. Rara. Hatari mtoto yule. Sasa unamuona yule Rara na ile nyimbo ya Diamond Platnumz Msumari. Ile nyimbo tutaitumia sisi wakati tunataka kuchukua ubingwa, tunatangaza kwa mabingwa msimu huu.
Mmepania
Sio kupania, ni kawaida yetu. Swala la ubingwa kwa Young Africans ni jambo la kawaida kwetu.
mpinzani wako msimu huu kama ana nia
Timu gani ana timu gani? Wale wanacheza kwa miemko. Ile timu ameongea nao, wamekubaliana bwana, sisi tushavunjika sasa hivi hatueleweki. Inabidi tutengeneze atmosphere ya mashabiki wetu watuelewe. Tunaomba tupate matokeo ya kuwaridhisha. Wakampiga Namungo wa watu 3, Mgunda pale akasaidia sana. Mwisho wa siku kweli washabiki wa Simba wanavyozoea kudanganywa na kunini na wanahitaji kulaghaiwa, basi wakaingia katika 18 wote sasa hivi wanapiga kelele, wanafurahi, wanaona timu wanayo, wanasahau kocha hawana, Wanasahau kocha alikuwepo pale hana nidhamu, muda wote kadi nyekundu. Wanasahau huku nje soko gumu la makocha. Wanasahau wamepigwa mara 6 mfululizo, washasahau wana Simba. Yote hayo kwa sababu ya atmosphere ambayo imetengenezwa na wana Simba wakishirikiana na kocha wao Kilaka kupata furaha siku ya jana.
Sasa namaliza vipi Baraka? Tunaona mechi za ligi mmecheza, sasa hivi naona mechi za kimataifa sasa.
Kwanza niwapongeze sana wachezaji ambao wa Young Africans walioitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini pia nimpongeze Israel Patrick Mwenda. Hakika amedeserve, hakika ni swala la muda tu, hakika alistahili muda mrefu sana, lakini alikuwa anashindwa kupewa nafasi, na yote haya ni kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Kocha wetu Morocco alikuwa vijui, lakini badala ya kumtuma kazi kwenda kuisimamia kwa muda ile timu, akagundua kwamba bwana, kumbe udogo nilikuwa namchelewesha bure, huyu dogo anastahili sana kuliko huyu mtu mzima hapa. Ndio maana Israel Patrick Mwenda ameitwa, Pacome Zouzoua ameitwa kule kikosi cha nini Ivory Coast, Cote d'Ivoire, timu ambayo amechezea Didier Drogba. Anaitwa kikosini Pacome Zouzoua, na yote ni kwa sababu ya kuchezea Young Africans. Wachezaji wa Yanga mtawashuhudia wanaitwa katika timu zao za taifa kwa sababu ni wachezaji wakubwa, wametengenezewa profile kubwa, lakini pia wanakuwa na performance bora. Nikwambie shabiki, nikwambie mwanachama wa Young Africans, muda wetu sasa huwa kusapoti timu yetu na kuhakikisha tunafanya vizuri kimataifa. Tumebakisha kuna mechi ya Malawi mbele yetu, tujiandae kwa safari ya Malawi, lakini pia kwa mechi ambazo zipo za ligi tunaendelea nazo, tujiandae. Tusisikilize maneno ya watu. Wapo watu wamepewa kazi ya kuivunja Young Africans, wapo watu wamepewa kazi ya kuibomoa Young Africans, sio wachambuzi, sio washabiki. Lakini hilo jambo wana Yanga inabidi tulitambue, tuendelee kuwa wamoja, tushikamane, tuwaamini viongozi wetu ambao siku zote wanapenda kutuona tunakuwa bora, tukiamini kwamba tutaendelea kuchukua makombe na tutaendelea kuwa klabu kubwa Afrika. Kwa hiyo support yenu inahitajika, lazima tuijitoe, lazima tuipende timu yetu, tuamini katika muda wana Yanga, tuujue mpira, tuache kushabikia kwa miemko. Lakini cha kumalizia, leo nimefurahi sana, nimekutana na posti ya CAF. CAF wameposti pale vilabu vya Tanzania wakaviweka kwa rank namba 1 pale, akawekwa picha ya CAF bwana, hii hapa. Unajua bwana, sisi hatudanganyi. Unajua kuna timu inajinasibu kwamba yeye inafanya vizuri kimataifa, lakini CAF wanaijua timu inayofanya vizuri kimataifa hapa Tanzania na wanaijua vizuri sana. Kwa hiyo Simba, angalia pale, nenda uangalie pale CAF wameposti kitu, rafiki yangu, hiki hapa nakuonesha. Hii hapa hii. Umeona hii? Namba 1 wamemweka pale Young Africans kutoka Tanzania, akafata Kolo, akafata Azam, akafata Singida Black Stars. Maana yake ni nini? Maana yake huyu ndio mkubwa anayetambulika na CAF hapa Tanzania. Young Africans ndio klabu kubwa. Angalia hapa, CAF ametoa pongezi, ameziposti timu za Kitanzania ambazo zimefuzu hatua ya awali. Ameanza na Young Africans. Huyu ndio mkubwa ambaye anatambulika. Hii ndio timu inayotambulika kuwa kubwa kwa sasa Tanzania. Hao wengine wanaishi na zilipendwa. CAF ameposti hapa. Wa kwanza Young Africans, wa pili Ndunduka, wa tatu Azam, wa nne Singida. Yani amepanga kwa mfumo chronological order wanaita kitaalam. Yani kwamba huyu ndio namba 1. Huyu ndio bingwa wenu. Huyu ndio mbabe wenu. Huyu ndio king katika ardhi ya Tanzania kimataifa, na ndio tunaomtambua sisi CAF anayewakilisha vyema Tanzania kwa miaka hii ya karibuni. Sasa huyo anayejinasibu yeye, CAF haimtambui, imemweka wa pili. Tena nasikia hapa editor wa CAF amesahau, ilibidi akayapa wa nne. Kwa sababu nasikia Singida CAF wanaipa thamani zaidi kuliko Simba, lakini pia Azam wanathaminiwa zaidi kuliko Simba. Ndio maana timu yao washabiki wamekatazwa kuingia uwanjani, makocha wamefukuzwa kwenye benchi. Timu ambayo haina kocha mpaka sasa hivi huwezi ukaiweka kwenye ranki kama hii, iwe bingwa iwe mbabe, huwezi kumweka. Kwa hiyo CAF wanatambua bingwa wa Tanzania, mwakilishi bora wa Tanzania na klabu inayofanya vizuri Tanzania. Niwashukuru sana CAF. CAF tunawashukuru, leo mmewaeleza ukweli, leo mmewaonesha kwamba wao wanapojifichia kichaka ambacho wanajifichia, kichaka cha zilipendwa kishachomwa moto, na hili ndio jibu lake. Tunaiona Young Africans ikiwa pale top top top, na hao ni CAF.
Oh, namba 5 lakini Afrika Baraka.
Namba 5 hujacheza nini club champ, nani wanaita nini wanaita ile Club World Cup? Mbona hujacheza kama namba 5? Namba 5 umeanza hatua ya awali. Namba 5 unashinda wa kusuasua. Namba 5 unadhulumu akina Stellenbosch ndio uingie nusu finali, sijui finali. Namba 5 ya wapi?
Angalia namba 5 una mchezaji wa gani mkubwa Afrika sasa hivi? Wao namba 5, timu namba 5 Afrika, wana mchezaji gani mkubwa Afrika? Timu zote kubwa zina wachezaji wakubwa manguli Afrika.
Naona kina Maema, kina Rushaina.
Sasa taja Maema na Fiston Kalala Mayele ambaye katokea Young Africans. Taja mchezaji wako mwingine, Rushaini, taja na nani? Stephane Aziz Ki. Bado namtengeneza Clement Mzize. Bado kuna Pacome Peodoh Zouzoua. Nani ana timu kubwa bana? Msidanganywe. Timu kubwa wachezaji wake wanakuwa wakubwa Afrika. Timu kubwa wachezaji wake wanaitwa timu za taifa. Call up inakuwa imesheheni. Ndio maana Young Africans unaona kuna muda tunapata shida kufanya linkage ya kikosi. Kwa sababu gani? Mara leo ukikaa kidogo timu ya taifa imechukua wachezaji wote. Ukikaa huku mara sijui hivi. Lakini kuna timu haisumbuliwi, wachezaji wao wamesuswa.
Baraka.
Kuna timu wachezaji wao wamesuswa, wanaachwa wacheze Ndondo Cup huko.
Baraka. Wanaiti mbona naona
Oya Shaffih Dauda, chukua wachezaji wa Simba ambao wameachwa kwenye klabu zao kwenda kucheza kwenye timu zao za taifa, wachukue wasajili Ndondo Cup katika hizi wiki mbili. Kuna haja ya wachezaji wa Simba kuchukuliwa Ndondo Cup kwa sababu hawana timu, wamesuswa na timu zao za taifa. Huo ndo ukweli. Timu haifanyi vizuri, unaitwaje kwenye timu yako ya taifa unaitwaje? Waangalie kina Peodoh Zouzoua huko, kina Duke Abuya, waangalie watu huko wanaitwa tu.
Bwana Baraka, tumalize.
Mimi bwana nimalize kwa kusema jambo moja tu. Sisi kama mashabiki wa Young Africans tunaipenda timu yetu, tunaiamini timu yetu, hasa tunawaamini viongozi wetu kina Engineer Hersi Said na jopo lake la kamati tendaji pamoja na staff wote wa Young Africans. Tunaamini kila kitu ambacho kipo ndani ya Young Africans kinasababishwa na wao, na tunaamini wao ndo wameweza kuifikisha hapa ilipo Young Africans, sehemu nzuri, sehemu ambayo kila mtu anatamani kuwa shabiki wa Young Africans, na wao ndo wataendelea kutuweka hapa tulipo. Tuwaamini, tuwapende, na tunaamini kazi hii wanaiweza. Full stop. Hatuhitaji kudanganywa na mtu, hatuhitaji kutiwa maneno na mtu. Hao washambuzi mchwara mchwara, hao walioletwa kwa lengo la kuibomoa Young Africans hawana nafasi. Tutawapiga msumari kama Diamond Platnumz, alafu tutamchukua Rara, tunaenda kuoa.